Kwenye kapu la biashara, mtazamaji, tunaungana naye Vivian Sifuna ambaye anatueleza kuwa wanawake sasa wanakumbatia huduma za kiufundi ili kujitafutia riziki.
Kulingana na data kutoka kwa wanawake wa Kiafrika kwenye sayansi na uhandisi nchini Kenya, wanawake wanachukua asilimia 7.3 tu ya idadi ya wahandisi. Pia inaelezwa kwamba udahili wa wanafunzi wa kike kwenye kozi za uhandisi ni asilimia 24. Na hizi ndizo takwimu ambazo Irene Ngetich, mhandisi wa michakato kwenye historia katika mawasiliano ya simu na uhandisi ya umeme, anajaribu kuzibadilisha.
Of course, I love doing challenging things, yeah? So that stood out for me.
Ngetich ambaye alihitimu mwaka 2019 ni sehemu ya kampuni ya Semiconductors Technologies Limited, moja ya kampuni katika sekta ya teknolojia inayotafuta kila mara wafanyikazi wenye ujuzi sahihi wakati ambapo ni changamoto.
Related education and develop it and tool it and orient it towards our specific industry, which is in the semiconductor and microchip space. And so we started attaching students and having internships through.
Kampuni hiyo inaajiri wahandisi takriban 100 na asilimia 70 yao ni wanawake ambao wanajenga vipande vya semiconductors vinavyotumika katika karibu kila sekta ya elektroniki, kwenye vifaa vya elektroniki vya walaji kama vile microwave, friji, simu za mkononi, kompyuta za mkononi na kompyuta za mchezo wa video.
Chip is like the driver or the brain of every system you can think of, and it is usually integrated on a circuit board, but they're usually very small in size. I can just show you here, just a few millimeters they're inside here, yet they contain thousands of transistors.
Lona Mturi mwenye umri wa miaka 22 ni mhandisi wa mekatroniki mwenye uzoefu wa miaka 2. Anaonyesha kuwa na ujuzi wa kina katika eneo hilo la kiufundi.
We're either in the code work or in the machine hardware itself, and then from there we can figure out what we can do to.
Afisa mtendaji mkuu Githinji anasema kwamba kampuni zinaweza kuchukua mipango ya maendeleo ya rasilimali ya watu iliyo na ushindani ambayo inaweza kusaidia katika kuleta wanawake wengi zaidi. Vivian Sifuna nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.